أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين، وبعد. يقول الله سبحانه وتعالى: والذي جعل الشمس ضياء والقمر نورا وقدره منازل لتعلموا عدد السنين والحساب. صدق الله العلي العظيم. Ndugu zangu Waislamu, hii ni darsa ya 8 katika mfululizo wa darsa zetu za fiqhu saum ala almadhahib alkhamsa. Katika darsa hii bado twaendeleza mada yetu inaozungumzia kuhusu ndia zinazotumika za kisheria katika kuthibitisha kuingia mwezi wa hijiria au kutoka mwezi. Tulizungumzia katika darsa mbili zilizopita baadhi ya ndia hizo kama masala ya ru'ya, kuona mwezi, masala ya tawatur, shaya, shahada au baina, ushahidi. Leo tunataka kuzungumzia masala ya alhilalu wa ulamau lfalak au alhisabu lfalaki wa thubutu lhilal. Katika karni ya 20 mwishoni na kuingia karni ya 21 na kabla ya hapo, lakini katika kipindi hiki yalijitokeza zaidi masala ya hii ilmu ya yanga na ufuatiliaji wa hisabu za mienendo ya nyota na mwezi na jua, na kukadhihiri kupitia maendeleo ya utaalamu kama hunu suala hili la kuthibitishwa mwezi kupitia elimu ya anga au inaoitwa Kiarabu ilmu alfalak. Taban neno falak huku kwetu mara nyingine ukitaja falaki watu hufahamu ni elimu za uganga, lakini ilmu alfalak hapa inaokusudiwa ni ilmu ya anga, ni katika elimu za kisayansi ambayo haina mahusiano na masala ya uganga wala uangaliliaji wala kupiga bao. Ni tatumia au nitanukuu maneno ya wanazuoni wawili kuanza mada kama hii, mmoja wa upande wa madhhabi ya Imamia na mmoja upande wa madhhabi ya Ahli Sunna. Katika upande wa madhhabi ya Imamia ningependa kumnukuu Sheikh Muhammad Jawad Mughniya katika kitabu chake kinachoamkuliwa Alfiqhu ala almadhahibi alkhamsa. Ameeleza maneno yatakayokufuatia ambayo nitayazungumza kwa Kiswahili moja kwa moja, panapohitajika kunukuu ya Kiarabu nitayataya. Anena katika mwaka hunu, wakati ule aandika kile kitabu ambao ameweka baina ya kausi mbili, yani 1960, mwaka wa 1960, ambao takriban sasa hivi ni miaka 60 imefika kutoka ya aya nene maneno haya, yani takriban miaka 59. Anena katika mwaka hunu wa 1960 serikali mbili, serikali ya Pakistani na serikali ya Tunis, zilipitisha kuwa mategemezi ya kuthibitisha mwezi yatakuwa ni kutegemea maneno ya wataalamu wa elimu za anga, yani alfalakiyin, wakitaja sababu zifuatazo. Kwanza, daf'an lilfawdha, kuondosha unu mgogoro na mambo ya kutoeleweka.
Pili akanena walima yulaqihi nnas, na pia kuondosha yale matatizo yanaowakumba watu na shida na mashaka, kuwa hawajui Idi ni lini mapema. Huenda ikawa ni surprise kwao bila ya kuiandalia, na huenda wakaiandalia kisha yasiwe. Kwa hivyo wao wakapitisha kwamba kuanzia mwaka hunu, yani 1960, wataanza kutegemea hisabu za anga katika kutangazwa kuingia mwezi na kutoka mwezi. Aendelea shekhe asema, matangazo haya yakaeta mgogoro mkubwa katika majalisi za kidini na za kielimu, na kukazuka mijadala mikali sana kuhusu maamuzi ya serikali mbili hizi, yani serikali ya Pakistan na serikali ya Tunis, na kukagawanyika mashehe na maulamai baina ya wanaounga mkono maamuzi haya na baina wanayoyapinga na kuyavunda. Kisha akanena Sheikh Muhammad Jawad Mughniya, walakinna naqul, katika kunukuu maneno yake haya mwisho akanena maneno haya, sisi, yani yeye Sheikh Muhammad Jawad Mughniya asema, sisi twasema maneno ya wataalamu hawa wa anga, hapo ni 1960, haya la tufidu ilman qati'an likulli shubha, hayafidishi elimu, yani hayakupi 100% na kukata kusokuwa na tashwishi yoyote, kama vile inavyoletwa na masala ya kuona mwezi mwenyewe kwa mato. Kwa nini hayaleti elimu ya 100% maneno yao? Anena kwa sababu maneno yao mabniyun ala taqrib la ala tahqiq, yamejengwa katika makadirio, si masala ya kiuhakika. Kwa nini asema bidalili ikhtilafihim? Kwa dalili pia wao kwa wao wakhtalifiana, watadharubi aqwalihim, na maneno yao yagongana kuhusu ni usiku gani utazaliwa mwezi, ni saa ngapi utazaliwa, na utabakia kwa muda gani mathalan baada ya kuzaliwa. Kuna migongano, utawapata wapishana katika kutoa majibu ya masuala haya kuhusu usiku ni upi, saa ni ngapi, na dakika ngapi, na nukta ngapi, na muda utakaokubaki ni muda kiasi gani. Kisha akanena Sheikh Muhammad Jawad Mughniya, wa mataja az-zaman, na popote zitakapokuya zama ambazo wanazuoni wa anga watapata teknolojia ya kuendelea zaidi itakaokuweza kuwapa wao almaarifa daqiqa alkafia alwafia, itakaokuweza kuwapa wao maarifa ya kina na ya kutosheleza, bihaithu tattafiqu kalimatuhum, waweze kufikia wawe wataafikiana neno lao na ikaririke ukweli wao mara baada ya mara, mpaka ifike kauli yao kuwa ni katika mambo yasokuwa na shaka na yanayojulikana wazi kama kujulikana siku za wiki. Yani kama wewe unavyojua leo ni Jumanne, kesho ni Jumatano, kesho kutwa ni Alhamisi. Haina shaka kitu kama hiki. Ikifika kwenye hadi ya maneno ya wataalamu wanayanga watakapokuwa yako wazi kiasi hiki, kama uwazi wa kesho kuwa ni Jumatano, asema Sheikh Muhammad Jawad Mughniya, yumkinu walhalu hadhihi, basi yamkini katika hali hii al-i'timadu alaihim, kuwategemea maneno yao, bali yataayan, sio tu yumkin, amepanda zaidi, bali ni lazima yafuatwe maneno yao na kutupwe ushahidi mwingine wowote utaokao kukhtalifiana na maneno yao. Haya ni maneno ya Sheikh Muhammad Jawad Mughniya. Maneno haya yamezungumzwa miaka 59 iliyopita, yani mwaka wa 1960. Kwa ufupi twapata kwenye maneno haya Kwamba kipindi yalipozungumzwa haya maneno ilikuwa elimu ya anga haijaweza kufikia katika kutoa mwelekeo wa mwezi kuzaliwa na kuingia kwa mwezi mwingine, haijafikia katika hali ya 100%. Ni masala yalikuwa ni ya takriban, ni ya kama kiasi fulani kukhtalifiana baina kwao. Na shekhe alizungumza zama zile, na leo ashakufa, Mwenyezi Mungu amrahamu. Anena yeye utakapokufika wakati huo na ikawa hakuna shaka, basi yeye maoni yake aona ni lazima yatukuliwe maneno yao. Huyo ni Sheikh Muhammad Jawad Mughniya, mmoja katika maulamai wa Jaafaria Imamia, maneno aliyozungumza katika kitabu chake Alfiqhu ala almadhahib alkhamsa. Shekhe wa pili kwa upande wa Ahli Sunna ambaye nataka kumnukuu maneno yake ni Ash-Sheikh Al-Jaziri katika kitabu chake anachokiita Alfiqhu ala almadhahib alarbaa. Anena yeye maneno katika kitabu chake hiki, amenena la ibrata biqauli almunajjimin, hayazingatiwi maneno ya wanaanga, yani wataalamu wa anga. Fala yajibu alayhi saumu bihisabihim, haimlazimu mtu kufunga kwa kufuata hisabu zao. Wala ala man wathiqa biqaulihim, wala haiwajibu kwa ule alioamini maneno yao. Kwa nini asema li anna sharia? Kwa sababu mwenye sharia, yani aloweka sharia ya Kiislamu, allaka sauma ala amaratin thabita, ameifungamanisha saumu na dalili iliyothubutu. La tataghayyar abada, dalili hii ni haibadiliki hata kukabadilika zama. Nayo ni dalili gani? Asema wahiya ru'yatul hilali, ni kuona mwezi kwa mato, au ikmalul iddati 30 yauman, au kukamilisha mwezi wa Shabani idadi ya siku ya 30. Ama aendelea kunena, ama kauli ya hawa wataalamu, fahuwa in kana mabniyan, ikiwa yamejengwa ala kawaida daqiqa, katika misingi iliyo na kina na iliyothabiti, fa inna narahu ghairu mundhabitin, sisi twaona hayalingani maneno yao. Kwa nini anena? Bidalili ikhtilafi araihim, kwa sababu wao pia maoni yao yakhtalifiana fi aghlabi alahyan, mara nyingi. Kisha akamaliza maneno yake akanena, na haya maoni ninayoyazungumza ya kutotegemewa wataalamu katika kuingiza mwezi ni ra'yu thalathatin min al-aimma, ndiyo rai ya maimamu watatu, yani Hanafia, Malikia, Hambalia. Wa khalafa Shafiia, isipokuwa mashawafi wamekhtalifiana kidogo na maneno haya. Kivipi? Wakinena wao huzingatiwa neno la mtaalamu wa anga fi haqi nafsihi, kwa nafsi yake mwenyewe, wa haqi man saddaqahu, na katika haki ya kila aliyomwamini, lakini halilazimu kufunga kwa watu wengine. Yeye mwenyewe ule mtaalamu mathalan amefanya utafiti wake, amefuatilia mwenendo wa mwezi na hisabu za mwezi, akathibitisha kwamba mathalan tarehe 29 siku ya juma fulani, Jumatatu mathalan, mwezi utakuwa umezaliwa na waweza kuonekana, na akathibitisha kitu kama hiko, ye mwenyewe kwa nafsi yake yaweza kuwa ni dalili ya kufunga na kwa kila anayeamini maneno yake, lakini hatuwezi kutukua maneno yake kuulazimisha umma wote kuambia ufunge. Hayo ndiyo maneno anaonena ya Shafiia ala rajih, katika kauli yenye nguvu. Huyu pia ni Asheikhul Jaziri, na ambaye si wa karibuni sana, ni wa mbali kidogo. Sasa twaona kwenye kauli hizi mbili nimezinukuu, moja ya Sheikh Muhammad Jawad Mughni ya Imami na moja ni ya Sheikh Al-Jaziri ambaye ni Sunni. Kuna kitu wanalingana kimoya, napenda wasikilizaji mkitilie maanani.
Wote wanazungumzia wawili katika miaka ile waloandika zitabu zao kwamba utaalamu wa sayansi wa kufuatilia hisabu za anga na kuzaliwa kwa mwezi na kuandama kwa mwezi, utaalamu ule ulikuwa hauyasikilia katika kiwango cha kuthibitisha maarifa ya 100 kwa 100, na ilikuwa bado wataalamu wenyewe wa elimu hizi wagongana na wakhtalifiana katika kuthibitisha kitu kama hiki, hawatoi hisabu za kisawasawa. Wote wamethibitisha maneno kama haya, Sheikh Jawad Mughniya na Sheikh Al-Jaziri. Ingawa Sheikh Muhammad Jawad Mughniya hakufunga mlango, aliwata kipengee akitarajia lau siku yoyote utaalamu hunu utasikilia kiwango cha kutokuwa na shaka na kutokhtalifiana kama nilivyotangulia kuyasoma maneno yake, yeye aona ni kitu cha stahiki kutegemewa katika kuthibitishwa huu mwezi. Lakini Sheikh Al-Jaziri ni kama hakuwata mlango kama hunu wala hakutoa nafasi hii. Ameeleza tu kwamba maneno yao hayategemeki na hatuwezi kuthibitisha mwezi kupitia maneno yao. Sasa hapa tuje katika ulimwengu wetu wa leo. Haya ni maneno yamezungumzwa miaka 50 au 60 au zaidi za nyuma. Leo bila shaka elimu zote za sayansi na nyinginezo, tukizungumza elimu yoyote tukiiwekea mkono kabla ya miaka 50 na baada ya miaka 50, jambo liko wazi kwamba elimu zimeendelea. Ukiutukua mathalan elimu ya udaktari na ya utabibu ilivyokuwa katika 1960 na ilivyo leo katika 20 mpaka kuja 2019, kuna hatua kubwa zimepigwa sana, na kadhalika katika elimu nyingine za mfano hiyo. Na bila shaka leo katika kipindi hiki hakuna elimu imezopiga hatua kiasi kikubwa sana kama ilmu alfadhaa, elimu za space na za anga, kwa sababu leo dola kubwa kubwa na zituo za research zikubwa zikubwa ziko katika, kama tunavyotuambia, tuko katika ulimwengu leo wa alamul fadhaa, tuko katika ulimwengu wa space, tuko katika ulimwengu wa masatellite, tuko katika ulimwengu wa kufuatiliwa, kuchunguzwa nyota baada ya nyota na kugundua nyota baada ya nyota, na zimefika katika kiwango kikubwa. Sasa tuje katika hali hii, ikiwa twataka kujua twafaa kufuata hisabu hizi za utaalamu kuingiza mwezi na kutoa mwezi au hatufai, twafaa tujiulize masuala mawili ya kimsingi, hayataki mijadala ya kuvutana wala mizozo. Suala la kwanza, je, hizi elimu za anga leo katika mwaka hunu tunaoishi na katika miaka hii ya sasa, tuwatane na 1960 tuje katika hunu mwaka wa 2018 2019, hal alulumu alfalakiya alyawm tufidu alilma wa taqta'u alkhilaf au la? Je, hizi elimu leo zimefika kwenye kiwango cha kutupa 100% na hakuna ikhtilafu wala mgongano wala shaka wala kukosea? Ziko perfect sawa sawa, zikikwambia mathalan mwezi utazaliwa saa 12 na dakika 1.2 itazaliwa hivyo hivyo, na kukaririka mara ya kwanza na mara ya pili kama alivyonena Sheikh, mpaka tukawa twajua ni kama kujua kesho ni Jumamosi, ni kama kujua kesho ni Jumapili. Zimefika hapo ama hazikufika? Hili ni suala la kwanza. Suala la pili litajengwa kwenye suala la kwanza ikiwa jawabu itakuwa naam, ama jawabu ikiwa la, suala la pili litakuwa halihitajiki. Suala la pili lasemaje? Tukikubaliana kwamba hizi elimu leo zimefikia kiwango cha 100% Zimepiga hatua kwa kiasi ambacho zikikupa hisabu ya mwakani ya miaka miwili itakaokuja, mwezi wa Shaabani utakaokuja, mwezi wa Ramadhani, sio hunu hata hono, itakuwa Jumamosi mathalan saa 6:40 mwezi utazaliwa na nukta 5, huwa perfect vile walivyonena. Ikiwa zimefika hapo, kwaja suala la pili, je, yafaa kufuata habari hizi ambazo hazina shaka kuthibitisha kuingizwa mwezi wa Ramadhani kisheria au hazifai kufuatwa? Tukirudi katika suala la kwanza, kuna ikhtilafu katika kufuatilia kwangu kuwasoma maulama. Utawapata baadhi ya ulama wamedai kwamba alulum alfalakiya asbahat daqiqatan wafiyatan wa kafia, kama anavyotaka Sheikh Muhammad Jawad Mughniya. Wanena kwamba hizi utaalamu leo wa elimu hizi za kusoma anga umefikia katika kiwango cha kina na watoa hisabu za kukurubia 100 kwa 100 au pengine 99 fasil kadhaa, karibu pengine kitu kinachokhtalifiana ni kidogo sana, pengine ule amenena na nukta 3, ule amenena na nukta 5, pengine ule amenena saa 12 na dakika 4, ule amenena saa 12 na dakika 5, ambao ni ikhtilafun yasir kama anavyonena hawa wanena, wala najidu likhtilafa baina ulamai lfalak hatta fi tawqiti lwilada, hatuwezi kupata ikhtilafu leo kwa hawa maulamai wa elimu za yanga hata katika kutaja wakati wa kuzaliwa mwezi, illa yasiran jiddan la yu'tana bihi, isipokuwa ikhtilafu chache sana ambayo hata haitiwi akilini. Hii ni jawabu ya kwanza. Wengi katika wanazuoni wameyazungumza maneno haya. Upande wa pili pia kuna kundi la wanazuoni wameshikilia kwamba bado ikhtilafu zipo na hakuna dika bado, undani wa kina katika hisabu hizi, na wanena wayujadu likhtilafu sio yasir almuathir, na bado ziko ikhtilafu ambazo zina athari kubwa, ikhtilafu kama zile. Kwa hivyo pia utapata ulamai wa Kiislamu bado hawajaweza kufikia katika kukubaliana suala la kwamba hizi elimu zathibitisha leo zimefika kwenye kiwango cha kutupa 100 kwa 100 ama hazijafika. Hilo ni suala la kwanza. Majibu yake tumeona kuna majibu mawili. Suala la pili ni kwamba sasa lau tutakubali zathibitisha elimu na zatupa 100 kwa 100 na hawana ikhtilafu isipokuwa katika mambo madogo sana ambayo hayatiliwi akilini. Suala, zikiwa zitatupa mambo kwa kina na hisabu zisokosa, je, twaweza kutegemea sasa hivi utaalamu huu kuthibitisha kuingia mwezi wa Ramadhani au kuingia Idi na mwezi wa Shawwal, ama hatuwezi? Hapa pia maulamai wamekhtalifiana na kumepatikana majmua mbili, na msingi wa kukhtalifiana ambao napenda kutanabahisha, haya mambo ni marefu ndugu zangu, mimi nayagusia tu juu juu, lakini yataka maelezo ya undani sana na ufuatiliaji mkubwa, lakini nataka kwa kadri ya hizi darasa tupate fikra ama. Kuna fikra za makosa, watu wanapolitupa suala hili hulitupa makosa. Kuna watu utawasikia kukwambia bwana, kuna wanazuoni hupinga utaalamu hunu, kuna na wanazuoni huunga. Masala hayako kwenye kupinga na kuunga, na hakuna mwenye akili timamu atapinga maendeleo ya teknolojia yalivyofikia, yamefikia, na wako mbali na watoa hisabu za hali ya juu katika mambo kama haya, na haya ni mambo hayakanushiki. Wala wale wanazuoni wanaopinga hawapingi kwa sababu hakuna zitu kama hizi. Suala liko hapa kwamba ni kweli huu utaalamu uko Na umefikia kiwango hiki. Lakini sisi katika masala ya kuingia Ramadhani na kutoka Ramadhani, katika masala ya kufunga na kutoa Idi, haya ni masala ya kisharia au ni masala ya kisayansi? Mwanzo bila shaka jawabu litakuja ni masala ya kisharia. Naam, ikiwa ni masala ya kisharia, je, sharia yenyewe, masala ya kisharia twarudi kwa mwenye sharia, haturudi kwa mwanasayansi. Mwenye sharia mwenyewe ameruhusu tutumie ndia hii ama hajaturuhusu? Hapa ndipo suala sasa. Si masala hii ndia iko sawa ama haiko sawa, ni masala ya kwamba twaruhusika kuitukua hii ndia, haituruhusiki. Nitawapa mfano mimi, yako mambo mingi katika sharia yanayofanana na haya. Leo tukija katika masala ya haidhi mathalan, sharia imetuambia mwanamke mwenye haidhi hafai kufanya mambo fulani. Akiwa katika haidhi hafai kuswali, hafai kufunga mpaka imalizike haidhi. Na sharia imekuja kuweka alama za kisheria za kumfahamisha mwanamke hiyo inaotoka sasa hivi ni haidhi au si haidhi. Pia sheria imeweka alama na zipimo na kawaidi muayyana kumfahamisha mwanamke kwamba imemalizika ama haijamalizika haidhi yako. Na wanawake haidhi yao hutukua siku 6, kuna wanawake hutukua siku 7, kuna wanawake hutukua siku 8. Wana ikhtilafu, lakini kuna mwanzo wa haidhi isipungue mfano siku 3, kuna na mwisho wa haidhi kulingana na ikhtilafu za madhahabi. Kuna walonena isizidi siku 10, kuna wengine wamenena isizidi siku 15. Sasa tuwate ikhtilafu, lau mwanamke ameendelea kupata damu ya haidhi ikazidi ile kipimo cha hisabu kinachotakikana, yani ikawa huendelea, katika kuhukumu ni haidhi ama si haidhi, kuna zipimo za kisheria. Lakini mwanamke yule yule aweza kwenda hospitali akafanyiwa zipimo za kisayansi na za kimatibabu katika kuipima ile damu inayotoka ilozidi siku zake na kujua hii ni damu ya haidhi ama ni damu ya istihadha, yani ni damu ya maradhi. Sasa hakuna mwanachuoni hata mmoja aweza kukwambia waweza kuitofautisha damu ya haidhi na damu ya istihadha kwa kupitia sayansi. Hakuna. Wote wakwambia kuna zipimo za kisharia, atafanya ndia za kisharia. Hata sayansi ikaja ikamwambia nini, hafuati. Si maana kwamba twaipinga sayansi. Sayansi yaweza kuthibitisha huyu ana malaria ama hana malaria. Sayansi yaweza kuthibitisha kwamba hii damu inayotoka ni damu ya haidhi ama ni damu ya istihadha. Lakini je, sheria imetaka kutumiwe kipimo kama hiko ama haikutaka? Hunu ni mfano. Mfano mwingine naweza kupiga leo ni mfano wa eda na mwanamke kuketi eda miezi 3. Kuna baadhi ya watu waweza kuona sababu ya kuketi eda ni kuhakikishwa mwanamke ana mimba ama hana mimba. Sayansi leo yaweza kuja baada ya mwanamke kuwatwa hata dakika 5 isipite ikathibitisha kwamba huyu hana mimba. Lakini je, hilo ndilo sharia walitakalo? Hilo ndo litatufanya tuondoshe eda la miezi 3 asiketi tena kwa sababu sayansi ishathibitisha? Hakuna mwanachuoni atakwambia hapa tutafuata sayansi. Mwanachuoni atakwambia sisi tumeambiwa na sharia akae miezi 3. Sayansi yaweza kuwa imenena ni kweli maneno yake, lakini hapa sisi hatufuati sayansi inavyozungumza. Kwa hivyo mjadala ulioko baina ya maulamai wa madhhabi tofauti tofauti si suala la kwamba sayansi ipo ama hakuna, si suala kwamba elimu imeendelea ama haikuendelea. Ni suala je, sheria imetwambia tuuingize mwezi kwa kutegemea kuona kwa mato ama tuuingize mwezi kwa kutegemea maneno ya sayansi? Kuna baadhi ya ulamai wanena la, na hii ndio maana wanaotuambia maudhuia na tariqia. Yani ile hadithi iliponena sumu liruyatihi, fungani kwa kuona. Neno kuona Limetumika kwa maudhuia, yani sharti kuona, ama limetumika kwa tarikia, yani ni kama mfano tu, kwa ila kwaweza kuwa na ndia nyingine. Wanazuoni kama Sayyid al-Khui, Sayyid al-Sistani na Sayyid al-Khomeini na Sayyid al-Khamenei na wengineo katika maraje wanena lilokusudiwa ni ru'ya, ni kuona. Kwa hivyo hatuwezi kutumia ndia nyingine ya kuwa badali ya kuona. Upande wa pili kuna baadhi ya ulama kama kina Said Muhammad Hussein Fadlullah na Said Kamal al-Haidari na wengineo kama nilivyoeleza nyuma, Pakistan, Tunis na dola kadha wa kadha, leo wamenena la kuona kumetumika kama mfano tu, wa ila chombo chochote kitakachokuweza kutumika kuona kuthibitisha mwezi twaweza kukitegemea. Na kwa msingi hunu hawa ndio wakubaliana kuuingiza mwezi na kuutoa kupitia hisabu za kisayansi, na wale wa kwanza wakataa. Haya kwa ufupi ndiyo maneno yanayozungumzwa na wanazuoni kulingana na masala ya kuthibitisha mwezi kutegemea maneno ya ulamai wa elimu za anga. Lakini bahthi hii ni ndefu leo na ina mijadala mirefu, na wengine wameitungia zitabu peke yake kuhusu mada hii, na kumezungumzwa mwengi ya kiutaalamu, mengine ya kuzungumza mambo ya kianga yenyewe yanavyokwenda, kwamba huthibitishwa wapata ama hawapati, wakhtalifiana ama hawakhtalifiani, na upande wa kifikihi kwamba yaweza kutumika sheria hii au haiwezi. Haya ndio kwa ufupi nimependa kuyashiria kwa leo, isipokuwa tu katika kumalizia darsa yangu ya leo nataka kuongeza kitu kimoja, nacho ni hiki kwamba mara twenda kusoma hisabu za wataalamu wa anga katika kuuzalisha mwezi na kuingiza mwezi ili tutumie kama dalili ya kuthibitisha mwezi umeingia, na hii ndio mada yote alikuwa nikiendelea nayo, na ikhtilafu ndo zieleza ziliyoko. Na mara la twenda kuyasoma maneno ya wataalamu wa elimu za anga na kutukua hisabu ya falaki, si kwa min ajili ya kuthibitisha kuingiza mwezi au kuingiza idi. Haiangaliwi kwa janib ithbati. Hii ya kwanza tunaiita ni janib ithbati. Twaweza kwenda kwa janib salbi. Janib salbi ni vipi? Kutumia utaalamu wao kama karina ya kukanusha ushahidi. Mfano, wataalamu wa elimu za anga wakatoa hisabu kwamba tarehe 29, napiga mfano tu, tarehe 29 ya Shabani, ikiwa mathalan itakuwa ni Jumamosi, mwezi utakuwa hauyazaliwa au utakuwa umezaliwa saa 8 ya mtana, ambapo mpaka ikifika saa 12 utakuwa bado hauyafika kwenye kiwango cha kuweza kuonekana, au utakuwa umezaliwa lakini utakutwa mbee kabla ya kutwa jua. Na taban mwezi ukiwa utakutwa mbee kabla ya kutwa jua huwezi kuuona, kwa sababu kuuona ni mpaka jua litangulie kutwa kuingie kiza ndio tuweze kuuona, wa ila ikiwa kiza hakiangia tuwezi kuuona. Sasa hizi hisabu hizi zathibitisha nini wanaponena maneno haya? Wanaponena utakuwa mathalan haujazaliwa, au utakuwa umezaliwa umepitiwa na masaa matatu tu manne, hauwezi kuonekana, au utakuwa umekutwa mbee kabla ya kutwa jua, utakuwa hauwezi kuonekana. Sasa siku ile kisha atoke mtu aje atuambie mimi nimeuona mwezi, au watoke watu wawili watatu, watu wameangalia mwezi hawakuuona, watoke watu wawili watatu wadai wameuona. Je, twaweza kutukua maneno ya wataalamu wa elimu ya anga kama karina, kama dalili ya kukataa ushahidi na kuonesha kwamba hawa walouona si mwezi, pengine wameona ukope, pengine wameona kiwingu chembamba, pengine bila kuwasingizia ni warongo, au pengine ni warongo?
Yaonekana maulamai wote wangakhtalifiana kwenye kukubali kutegemea elimu hii ni kuingiza mwezi, wakubaliana katika kuitumia kama dalili ya kukanusha na kukataa ushahidi wa mwezi unaogongana na hisabu hizi, ikiwa maneno yao hawa yana 100%, kwa sababu ushahidi wa watu wawili na watatu ni unatupa dhanna, na utaalamu ukiwa umefika wakati wa kutupa ilmu na yaqini, hatuwezi kutukua dhana tukaiwata yaqini. Kwa hivyo hunu ni upande wa salbi, hunu ni upande wa kukataa mwezi na kutumia utaalamu wa kielimu za anga kama karina. Ule upande wa kwanza tulikuwa tukiuzungumza ni janib ithbati, ni kuitumia elimu yenyewe kuingizia mwezi. Na hizi ni zitu ziwili, napenda ndugu zangu muzitofautishe na muweze kuzifahamu wakati wanazuoni wakizungumza. Waweza kumuona mwanachuoni kama Said Sistani akataa mathalan kufuata ilmu hii ni za falaki katika kuthibitisha mwezi, lakini aitumia ilmu hii katika kukubali ushahidi wa mwenye kuona ama kuukataa. Mpaka hapa nitatosheka na haya machache, na narudi kuambia hii ni mada ndefu na ni pana, na nataraji nimeweza kuwapa wasikilizaji fikra ya kijumla ya yale wanaozungumza maulama, na insha Allahu taala katika darsa yetu itakayokufuatia tutakamilisha baadhi ya mambo yaliyobakia. Walhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin.